Wa Migori NTA, Baba Raila Amolo Odinga na viongozi wengine wote ambao tuko pamoja nanyi hapa, na wananchi watukufu wa Migori, mpo? Najua watu wamechoka. Hamjachoka? Hebu nisikie, Migori mpo? Ah, hiyo vizuri. Sasa kwanza nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mheshimiwa Junet. Asante sana, na Gavana Safra mwenzangu, Mheshimiwa Ochilo Ayacko, kwa sababu ya kikao hiki. Pili, Mzee Willy, congratulations. Wewe kuwa kiongozi wa Seme. Asante sana, nimeona kazi mzuri ambayo utaanza. Nataka niseme mambo mawili. Nimesikia hapa ndugu yangu Junet akasema ni cardinal wa kwanza, ndugu Joe wa pili, Oparanya wa tatu, ati na Babu wa nne. Nataka niseme ni mimi peke yangu na Baba Raila Amolo Odinga tumegombea kiti cha party leader. Kwa hivyo hao wengine wote wako nyuma yangu. Kwa hivyo lakini sisi kama chama cha ODM tuko na safari, na safari hii lazima tuimalize. Na watu wa Nyanza, nataka niseme sisi kama Nyanza mzima, kabla hata jimbo lingine kuungana pamoja, lazima tuungane pamoja. Umeona hapa Kisii na hapa Migori kumekuwa kwamba hapa ndio lazima watu wamwage damu, courtesy ya wale ambao wamejiunga na chama cha Kenya Kwanza. Kule Kisii watu wamewawa, wamechinjwa kama ng'ombe wakilazimishwa. Mlisikia video iliyotokea juzi ambapo askari amesimamia CCIO mzima wameungana pamoja na Regional Criminal Investigation, wanasema lazima watafute bunduki wakuje waweke kwangu ndio nikamatwe, washike vijana kadhaa wauawe. Juzi nimeona mwenzangu ambaye tulikuwa na yeye bungeni Nyamita ameharibika kichwa. Yaani nguvu zimeingia kuingia tu katika, mbona hatuoni wale wa Kenya Kwanza wako na fujo kuliko hata wale ambao wameungana na wao? Wananchi, nataka niwaombe tafadhali, you are our last defense kwa biashara hii ambayo wabunge wamesema hapa ya kununuliwa bungeni. Sisi kama county wanasema oh, pesa ikitoka juu inakuja kuibiwa hapa chini. Kama mtu anaiba pesa hapa chini, wacha akamatwe, sio kwamba wananchi wanyimwe. Mimi nataka niseme kama National Vice Chairman wa chama cha ODM, niko tayari kama kiongozi wa chama cha ODM kusimama kidete na ndugu zangu na dada zangu ambao kutoka Pwani, nimeona umeongea vizuri. Najua ndugu yangu Joe yuko hapa, mzee ndugu mkubwa Oparanya yuko hapa. Tufunge chama chetu, tukifunge kutoka Pwani mpaka huku, ndiposa kesho hata kama ni negotiation yoyote tutakuwa nayo, tutaheshimika kama chama. Hatuwezi ganyika, tutadharauliwa vibaya sana. Mwisho, sijui kama nyinyi watu wa Migori mko tayari kusimama na gavana wenu Muko tayari kweli? Mimi na yeye imekuwa ni kwamba lazima waongee. Nataka nimwambie ndugu yangu Omolo, Omolo anatoka hapa. Omolo, umepewa PS hapa hapa ni Nyanza, ametoka Nyanza, ni mtu wetu. Nataka nimuulize ndugu yetu Omolo, kama umepewa nafasi kama PS, angalia vile maisha itakuwa mzuri kwa miaka ile ambayo umepewa, ndiposa hata siku utakayotoka ofisini utaweza hata omba kiti cha MCA. Wacha kufanya watu wauawe. Watu ambao wamepiga watu risasi mpaka leo hii hawajai kamatwa. Wale walipiga watu hapa, waliua watu hapa wakati chairman wa ODM alikuwa anazikwa hapa, hawajai kamatwa. Kule Kisii watu ambao wamepiga watu risasi, mpaka polisi ambao wanajulikana wamepiga watu risasi hawajai kamatwa, eti kwa sababu mkubwa wao anaitwa Omolo. Shame on him. Nataka niseme nikimaliza, viongozi wetu na Mheshimiwa Junet amesema shida si mwananchi wa kawaida, shida hata si Ruto huyo mwenyewe, shida ni viongozi wanaitwa wabunge na sisi wenyewe ambao tumepewa mamlaka. Watu wananunuliwa kama njugu. Ndugu yangu seneta, nataka nishukuru kwa sababu ninyi mmeonyesha kwamba uongozi uko katika Senate. Tunashukuru. Wale ambao wako katika bunge kubwa, tafadhali tunaomba kwamba mshikilie Kenya yetu. Mheshimiwa Mishi, wewe tumekuwa bungeni, tafadhali kaa ngangari tuone kama tusaidia nchi yetu. Mheshimiwa Neighbor, ukisikia nduru ikipigwa Kisii, wewe kuja. Kifo ni mara moja bwana. Nikisikia nduru ikipigwa hapa, mimi niko tayari. Ngojea. Mheshimiwa Junet amesema kama watu wanajulikana kwa fujo ni kina nani? Lakini tumeamua kwamba tuweke amani, na tunaomba tuweke amani. Baba, utakapofika AU, tunaomba tafadhali usisahau sisi kama jeshi yako tuko imara nyuma yako. Na ukifika huko ukisikia kwamba 2027, kwa sababu lazima utuongoze mara moja tu tusikie mzuri, ama vipi? Kwa sababu kule utakuwa unasaidia nchi zingine, saidia Kenya yetu ikuwe mzuri. Juzi ulipoongea, ulipofoka, mpaka watu wakauliza huyu anapiga serikali hii ambayo inataka kumpea kitu. Hakuna. Mheshimiwa Ruto kivyovyote vile lazima apee Raila Amolo Odinga kura yake katika AU, kwa sababu ni Mkenya. Waafrika wengine wamekubali kupea baba kura, lazima hiyo kura Mheshimiwa Ruto apee baba kura yake. Nataka niachie hapo, niulize tu kwa mkono wa Migori, wa Migori, mko tayari?